Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la kwanza, kipindi cha Majilio, mwaka C wa Kanisa. Pia leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Ambrose, askofu na mwalimu wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 30 aya 19 hadi ya 21 na aya ya 23 hadi aya ya 26. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya ya 35 hadi sura ya 10 aya ya kwanza na aya ya 6 hadi aya ya 8. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Akawaambia, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Katika Injili tuliyoisikia tunaambiwa Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi, akihubiri na kuponya magonjwa na madhaifu ya kimwili. Sehemu hii inatualika kutafakari Kristo kama Masia na mpakwa mafuta wa Bwana. Kristo ni utimilifu wa manabii. Nabii Isaya anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa maana amenituma kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 aya ya kwanza. Kumbe katika injili hii tunamwona Kristo akitenda vile vile kama ilivyotabiriwa. Tunaalikwa kumkimbilia Kristo Masia na mpakwa mafuta ili kumshirikisha dhiki na mahangaiko yetu, naye atatusaidia, tukikumbuka kuwa katika maisha zipo dhiki na magumu mbalimbali. Haya yote si kitu kwa Kristo. Wapendwa, pia leo tumepewa dokezo kuwa injili ya Kristo aliyoileta haishii kwenye mahubiri tu, bali inatafsiriwa kwa vitendo. Tumemwona Yesu alikuwa akifundisha na kufanya miujiza au kuponya. Katika injili tunaona alitumia muda mwingi kutibu na kufanya miujiza, kuwalisha wenye njaa na kuwafariji wenye dhiki, ukilinganisha na muda aliotumia kuhubiri au kuzungumza juu ya Mungu, akionyesha kwamba matendo yana sauti kubwa kuliko maneno. Kristo anatupa mtazamo mpya kwa vitendo kuwa dini imejifumbata katika upendo na kuhurumia. Yesu anaonja mateso yetu na hivyo hamu yake siku zote ni kutupatia nafuu ya maisha. Yesu anatufundisha kwamba katika mateso na magumu Kristo yupo na sisi ili atusaidie na kutuvusha katika mateso hayo. Nasi pia anatualika kuwa vyombo vya faraja na kuwasaidia wenzetu katika mateso. Baada ya kuona mkutano jinsi ulivyotawanyika na kukosa mchungaji, anawatuma wafuasi wake na kuwaambia, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Yesu alikuwa na mtazamo tofauti juu ya watu wanyonge ukilinganisha na Mafarisayo. Mafarisayo waliwaona watu wa chini kama makapi ambayo yanapaswa kuteketezwa, lakini Kristo aliwatazama watu hao kama mavuno yaliyo tayari kuvunwa na kuokolewa. Kristo aliwaona wadhambi kuwa wenye thamani, aliwapenda na akufa kwa ajili yao. Kristo kwa kuwa anaona maskini na wenye dhambi walio wengi kama mavuno yaliyo tayari, anaona hao wote wana uhitaji wa kuhubiriwa habari njema, lakini bado watendakazi ni wachache, kwani wale wenye mamlaka hawaoni thamani ya mavuno hayo.
Anatamani kuwahubiria walio wengi habari njema ya Injili, lakini anaona kuwa hawataisikia kama hawatahubiriwa. Anatamani watu wote waisikie Injili, lakini hawatoweza kuisikia kama hakuna watu watakaovuka ng'ambo kwenda kuwahubiria Injili hiyo. Hivyo anatuita na anatamani utayari wetu wa kwenda kufanya kazi katika shamba lake kila siku. Yesu anauliza, ni mtume nani? Anategemea jibu kutoka kwetu la kusema, mimi hapa nitume Bwana. Na mwisho, baada ya kuwapa mitume wake wajibu, anawaambia, mmepewa bure, toeni bure. Alitaka mitume wajue kuwa mali si kipaumbele kwao, bali kuziokoa roho. Kwani alitambua kuwa anawatuma kwa watu walio na hali duni. Na pia alipenda kuwatofautisha mitume wake na viongozi wa nyakati zile waliojali maslahi tu. Ndivyo anavyonikumbusha mimi na wewe kuwa mtu wa Mungu asitawaliwe na mambo ya kiulimwengu, wala yasiwe sababu ya kutotekeleza wajibu wake kikamilifu. Kwani watu wa Mungu wanapaswa kumhudumia na kuhakikisha ustawi wake. Daima usiwaonyeshe watu kuwa wewe unavutiwa zaidi na mali kuliko utume ulionao. Katika vituo vyetu vya kazi tunaalikwa kutanguliza huduma kwanza na si tutapata nini. Daima hamu ya mioyo yetu iwe ni kuokoa roho na si kujitafutia maslahi binafsi. Maslahi hayana thamani ukilinganisha na uhai na roho ya mtu. Hivyo leo ni mwaliko kwetu kujitafakari juu ya namna vile vipawa tulivyojaliwa, jinsi tunavyovitumia, kama ni kwa kuwanufaisha watu au kujitafutia riziki zetu. Tunaalikwa kukumbuka kuwa hakuna aliyeomba vipawa au uhai, bali hizi zote ni tunu tumepewa ili zitunufaishe kama jumuiya. Ulimwengu utakuwa kitalu cha amani na utakatifu siku kila mtu akijua kuwa vile alivyo navyo hakustahili kupewa bure. Leo Mama Kanisa akiwa anamtafakari Mtakatifu Ambrosi, askofu na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu huyu alizaliwa Ujerumani mwaka 339 akiwa baba yake alikuwa na cheo kikubwa katika dola ya Kirumi. Baada ya kifo cha baba yake, Ambrose alienda Roma kwa ajili ya kuendelea na masomo katika sheria na huduma za kijamii. Akiwa na umri wa miaka 31 alipandishwa cheo ili kuwa gavana wa Liguria iliyopo Milani. Baada ya kifo cha askofu wa Milani kulitokea mtafaruku na hivyo swali likaibuka, nani atakuwa askofu wa jimbo hilo? Hivyo Ambrosi aliombwa aende kusuluhisha migogoro huo, na kutokana na kufanya suluhisho kwa umaridadi, pande zote ziliona yeye kuwa ndo pekee anayepaswa kupewa jimbo hilo. Hivyo aliteuliwa kuwa askofu. Lakini Ambrose alikataa, na baada ya kulazimishwa na mtawala kipindi hicho aliridhia na akabatizwa mnamo tarehe 7 Desemba mwaka 374 na kuwekwa wakfu kuwa askofu. Baada ya uteuzi huo alitumia vyote alivyonavyo kujibidiisha zaidi ili aweze kujitajirisha katika kusoma masomo ya teolojia, Biblia na maandiko mbalimbali ya wateolojia wakubwa. Mtakatifu huyu alipambana vikali kutetea kanisa dhidi ya mafundisho potofu kuhusu kanisa. Ndiye aliyemvuta na kumrejesha Agustino katika Ukristo na kumbatiza mnamo mwaka 387. Alikuwa mfano bora hasa katika utakatifu, kujifunza, ujasiri, uvumilivu, mtu asiyetetereka katika kuitetea imani. Daima alihubiri, lakini pia aliishi kile alichokuwa akikihubiri. Alijizatiti zaidi kuweza kuzivuta roho na kuzielekeza katika wokovu. Daima alijibidiisha zaidi katika kuvuna mavuno yaliyo tayari katika shamba la Bwana. Ni mwaliko kwetu kuomba maombezi ya mtakatifu huyu, lakini pia kufuata nyayo zake katika kulichunga na kuliongoza kanisa la ulimwengu wa sasa. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Christian Katushabe wa shirika la misionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.